Sisi kama chuo cha mafunzo, kwa sababu ndio watu ambao tunatakiwa turekebishe tabia za wale waliokosea sheria, hatuna budi tufahamu maana halisi ya udhalilishaji, sababu udhalilishaji, lakini pia na njia za kukabiliana na udhalilishaji Zanzibar. Kwa hiyo semina hii imekuja muda muafaka na mahala muafaka. Muda muafaka kwa maana vitendo hivi vipo katika jamii yetu Zanzibar, lakini sehemu na mahala muafaka kwa sababu sisi ndio warekebishaji wa tabia za hao wadhalilishaji wanapoletwa kwa chuo cha mafunzo.
Dhana ya udhalilishaji, kwa sababu tumesema ni pana, tunasema inawezekana dhana ya kwanza ni yale matumizi ya nguvu au matumizi ya nguvu na uwezo aliyokuwa nao mtu kwa maksudi dhidi ya mtoto au mtu mzima, ambapo matendo yale yanapofanyiwa yanaweza yakapelekea madhara. Madhara haya yanawezekana yakawa ni madhara ya kimwili kwa ujumla wake. Madhara haya yanawezekana yakawa ni madhara ambayo yanapelekea labda ulemavu wa viungo kwa ujumla wake. Inawezekana viungo hivyo ikawa ni vya mikono, miguu, inawezekana kichwa, macho, whatever, katika eneo la viungo vinavyotajwa kama ni viungo, vikionekana kwamba vinaenda kupelekea sababu ya ulemavu, tambua kwamba utakuwa umeingia katika eneo la udhalilishaji wa kijinsia. Lakini sio tu hivyo, inapelekea mpaka kuhatarisha kifo au kupelekea kifo. Tambua kwamba hapo umeingia katika eneo la udhalilishaji. Lakini udhalilishaji pia unatafsiriwa kwa lugha nyingine kwamba ni kile kitendo cha maksudi cha kumnyima mtu haki zake za msingi kwa lengo la kumdumaza ili asiweze kufikia maendeleo. Na hapa tunaweza tukatumia mifano mingi tu. Mfano mmoja wa kutumia, let's say kwamba wewe una mtoto ndani ya nyumba yako, Allah kamjalia kuwa na tatizo la ulemavu, lakini ulemavu huu inawezekana aidha wa mguu, ulemavu huu inawezekana labda wa kusema, ulemavu huu inawezekana wa macho au whatever, katika eneo linaloweza kutafsiriwa kwamba ni ulemavu.
Mwaka mmoja, kila baada ya miaka miwili. Kwa hivyo unaweza kuhisi kwamba pale unanyimwa raha za maisha. Sasa unamkimbia mwanamke, unaacha wanawake na watoto pale bila kuwashughulikia maisha yao chochote, unakwenda sehemu nyingine, sehemu nyingine unaoa, unafanya maisha yako mwenyewe. Pia nahisi.
Udhalilishaji upo, aidha mume unadhalilishwa na mkeo au mke anadhalilishwa na mumewe.
Aha. Aha. Ah.
Kwa hiyo pia udhalilishaji huu upo kwa mtazamo huu.
Sawa sawa. Asante sana. Twende sasa.